Alright. Ndani ya lisali moja unaweza ukadanganya mara nyingi sana. Na ndani ya masaa 24 unaweza ukadanganya mara nyingi zaidi. Yaani unaweza usiamini yani. Tasnia ya udanganyifu imekuwa ikiendelea kukua zaidi kwa kadri miaka inavyozidi kwenda. Na mwanadamu amekuwa akizidi kubobea zaidi katika tasnia ya udanganyifu. Inazidi kuwa vigumu sana kutambua ni muda gani ambako mtu anakudanganya yani. Watu wanazidi kubobea sana katika hii skill ya udanganyifu. Watu wanakuwa wadanganyifu vibaya mno. Na imekuwa ni muhimu sana katika kufanikiwa na kuendelea mbele katika jamii. Lazima uwe mwongo. Yaani it's a very important skill. Na ni vizuri sana wewe utambue ni muda gani mtu anakuwa anakudanganya. Lazima utambue, ni muhimu sana. Vinginevyo utakuwa unadanganywa kila muda, kila saa, perhaps even kila sekunde. Just kidding. So guys, uongo upo duniani. Kama kuna mtu amini kama uongo haupo, basi huyo atakuwa sio mtu. Alright, utafiti umefanywa na University of New Jersey kwamba kwa siku bwana, mtu anadanganywa zaidi ya mara 200 kwa siku. Yes, mara 200 kwa siku. Hebu imagine wewe utakuwa umedanganya mara ngapi? Unataka katika conversations za kawaida tu, hebu imagine umefanya conversation ngapi kwa siku? Unataka unahisi unaweza kuwa umedanganya mara ngapi? Ili uweze kuepukana na udanganyifu wote, lazima hatua ya kwanza kabisa, lazima uestablish baseline, lazima ujenge msingi kwamba mtu akiwa anakuambia ukweli waga anaapia vipi, lazima unote vitu. Unacheki? Ili tuweze kumkamata. Ili tuweze kumkamata kama mtu anakudanganya, mkamate, mbambe. Lazima utambue kwamba akiapia hivi anakuwa amekudanganya, lazima utambue vitu. Kwa hiyo vitu ukapea attention ni miguu. Mtu akiwa anaongea na wewe lazima umwangalie miguu. Muulize kitu cha ukweli alafu angalie miguu yake. Mtu aga change direction ya miguu anapoongea, anabadili story ya ukweli au ya uongo. Pia mwangalie macho, macho aga yadanganye. Macho ni dirisha ya roho of course. Ukimwangalia mtu macho akiwa anaongea ukweli au uongo, kuna vitu anabadilisha. Aidha anavukazia macho, anavongea pembeni au kushoto au juu, au ana blink sana, anafunga funga macho. Muhimu sana kucheki kwenye macho. Pia I mean mikazo ya sauti kama aham, aham, like you know, unajua zile zinakuwa nyingi sana mtu akiwa anaongea ukweli au uongo. Umecheki? Kuna maneno fulani waga anayakazia sana, lazima pay attention. Pia direction ya kichwa. Mtu anapojaribu kubadilisha story, aidha ukweli au uongo, kuna direction ya kichwa waga anaiweka subconscious bila ya kujua. Kwa hiyo ukipay attention, akidanganya tu unaweza ukambamba chap. Alright, vitu vingine vya kupay attention ni kidevu. Unajua mtu akiwa anajaribu kubadilisha story, aidha kweli au uongo, waga ana change jinsi anavyoshika kidevu. Anaweza kashika kidevu au ashike kidevu. Kwa lazima pay attention sana. Pia nywele, watu wengine wanaongea ukweli au uongo wanashika nywele. Umeona, ili kukazia mkazo fulani. Pia wengine wanapenda kushikana shikana, kushika mkono, kufanya nini akiwa anajaribu kudanganya. Umecheki? Kwa lazima pay attention, mtu anakushika bega wapi, lazima pay attention akiwa anaongea. Wanadamu sio viumbe pekee ambao wanaweza kudanganya. Pia hata nyani, gorilla, ape anaweza kudanganya. Na utafiti umefanywa, nyani anaweza kudanganya kabisa, lakini kiumbe ambaye anaweza kudanganya zaidi ni mwanadamu. Sisi ndio wadeadly wenyewe kwenye swala zima la udanganyifu. Kwa hiyo mtu akidanganya, more likely anaweza akabadilisha reaction ya macho, mikono, anaweza kushikashika shingo, umeona? Nyuma, au anaweza kushikashika macho, anajipikisha macho, au anaweza kaanza kunyoshia kidole, umeona, anabadilisha story. Uongo bwana, hamna mtu ambaye anapenda uongo of course. Mtu unaweza kumpiga kibao ukigundua kwamba alikuwa anakudanganya muda wote huo. Sasa mbaya zaidi mtu kudanganywa mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, mara ya nne, mara ya tano, na mtu huyo huyo mmoja unadanganywa mara tano zaidi. Siku ukija kumkamata unaweza hata kutamani umpige makofi yani. Umeona? Sababu uongo ni kitu ambacho hakuna mwanadamu anaweza kuvumilia, kutolerate. Uongo una faida, lakini pia uongo unaweza kuepusha vita. Umeona? Unaona? Mfano kuna situations zingine ukiongea ukweli unasababisha vita. Kwa hiyo inabidi udanganye tu, umeona? Ili vita iepukike. Kwa hiyo uongo pia una faida. Yaani kwa sehemu zingine uongo haukopeki yani. Yaani sio kila uongo ni mbaya. Uongo unaweza ukaepusha vita, guys. Kwa hiyo uongo ni muhimu muda mwingine. Unaona? Pia uongo unaweza ukamsaidia mtu apate mapenzi. Unajua watu wanadanganya sana ili wapate mapenzi. Mtu anaweza kumdanganya mtu, huwezi amini, anaweza kumdanganya yani kazi anayofanya, hela alizonazo, anaweza kadanganya kila kitu ili tu ampate msichana au mwanaume katika mapenzi. Kwa hiyo mapenzi ndio sababu ya kwanza kabisa ambayo watu wanadanganya sana. Umeona? Yaani mtu anaweza kudanganya mpaka jina, kuanzia anapotokea, kuanzia anapoishi, kuanzia wazazi wake, anaweza kudanganya kila kitu, anaweza kudanganya vitu huwezi amini kabisa. Ili mradi tu amshawishi mtu afanye naye mapenzi. Pia sababu nyingine ambayo tunafanya watu wadanganye ni hela. Of course, money runs the world, so they say. Bwana, watu wanadanganya ili wapate hela. Yaani hiyo haikwepeki. Ingia mjini wewe mwenyewe utaona. Perhaps hata mwenyewe ushashiriki kudanganya ili upate hela. Sasa Yaani imai tu una sababu kudanganya, maisha kwamba kudanganya ndo ni kitu kizuri. Sababu sasa hivi bana maadili yamekuwa kwa kiasi juu sana. Kiasi kwamba udanganyifu kila mtu anajua kwamba ni kitu kibaya. Haijalishi hata mtoto mdogo anatambua kwamba udanganyifu ni kitu kibaya. Na udanganyifu zote lazima tu mwisho siku utakamatwa. Yaani kama una akili, kama kwa una akili basi lazima utakuwa aware kwamba mwisho wa siku lazima utakamatwa. Hakuna uongo ambao unadumu milele. Lazima kuna siku utakamatwa. Na ukikamatwa obvious kuna adhabu inakuja. Unaweza kukamatwa. Always, kwa sababu haina uwezekano watu kukamata wakuache tu vivi. Kwa lazima utaishia jela kama udanganya ili upate hela au kama udanganya ufanye, lazima ubaya ulipi, uongo ulipi siku zote. Lazima utakamatwa, lazima vitu vibaya vitakutokea. Kwa hiyo guys, unapodanganya kuwa makini sana. Unadanganya kwa sababu gani? Na uwe aware vitu gani vitakukuta. Umeja ukidanganya. Otherwise guys, stay vigilant, kuwa makini. Mtu mwenye akili.